Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, usikubali kupitwa na taarifa zote na information ambazo zipo kwenye trend na ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba taarifa zote hizi zinakufikia on time, kwa maana kufikia kwa wakati kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi, kwa maana ya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Madini yote haya unayapata kupitia Dundee TV pekee na hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuyapata. Inawezekana pia umemisi kufuatilia kupitia social media ama umemisi kupitia television ama taarifa hizo ulitakiwa zipate kupitia radio na hujazipata, basi ni sehemu sahihi pia ya kuweza kufahamu what's going on, what's trending, what's making headlines hapa nyumbani. Mimi ni Johnny Martin, nita Certified Hustler aka Real Boy Ever. Ninao big story kuhusiana na mwanadada kutokea kwenye kiwanda cha movie, nazungumzia Bongo Movie kwa hapa nyumbani, moja kati ya kinadada ambao of course wana mvuto sana, lakini pia moja kati ya kinadada ambaye naweza kusema kwamba kwa kipindi fulani alichukua nafasi kubwa sana kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinamhusu ama vilivyokuwa vina mkabili katikati yake. Hapa namzungumzia mwanadada Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu, kama watu wengi ambavyo tunamfahamu. Kama unakumbuka vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamkabili, vitu vya kesi ambayo ilikuwa inamkabili, lakini baadaye alikuja akasolve na mambo yakaisha na maisha pia yakaweza kuendelea, na baada ya hapo watu wengi pia wakawa wanawishi kumuona akirejea, na wakawa wanasema kwamba wanasubiri kuona kazi zake mpya baada ya yeye kumaliza masuala ambayo yalikuwa yanamkabili, kwa maana ya kesi ambayo ilikuwa inamkabili. Lakini pia mbali na hivyo, kama unakumbukumbu vizuri, mwanadada Elizabeth Michael, namzungumzia Lulu, ameshawahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Majizo ambaye anatajwa moja kati ya wamiliki kutokea redio ya EFM, lakini hiyo zilikuwa ni tetesi na baadaye walikuja wakathibitisha wakaweka wazi mahusiano yao kati ya Majizo pamoja na mwanadada Elizabeth Michael, namzungumzia Lulu. Na hii ilikuwa ni baada ya miezi kadhaa iliyopita, baada ya mtu mzima Majizo kuamua kufikia hatua za juu kabisa kuweza kumvalisha pete mwanadada Lulu na kusema kwamba ndoa itakuwa inakaribia, kwa maana ya kwamba mtu akivalishwa pete tunafahamu kwa baraka, kama mambo yataenda freshi basi ataolewa mtu huyo. Kwa hiyo Majizo alimvalisha pete miezi kadhaa iliyopita, maisha mengine yakaendelea baada ya hapo. Sasa kwa sasa hivi kwenye trend, imekuwa trend kubwa sana ni kuhusiana na baadhi ya wasanii kutokea kwenye kiwanda cha muziki na movie pia wamekuwa wakiingia sana kwenye mahusiano yao mapya ambayo ni serious, kwa maana ya kuweza kufunga ndoa ama kuweza kufunga harusi. Siku kadhaa zilizopita mtu mzima Farid Kubanda aliingia ndoani, lakini pia utakuwa unakumbuka vizuri mtu mzima Alikiba tayari yupo kwenye ndoa na baadhi ya wasanii wengine ambao tayari wameshaamua kufikia stage hiyo ama kuweza kufikia hatua hizo kuweza kuingia kwenye mahusiano ambayo ni serious. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ambaye amefunguka wakati akimpa pongezi na kuamua kuchukua jiko kwa MC Pilipili, huku akijikuta pia akifunguka mengi kuhusiana na watu wake wa karibu anaowajua ambao pia wapo katika kiwanda cha burudani. Na kama utakumbuka, Mheshimiwa Paul Makonda ndo alikuwa mastermind wa harusi ya msanii Lulu Michael na mpenzi wake Majizo, ambako tunaambiwa kwamba wawili hao waliamua kwenda kufunga ndoa yao nchini China, ambako watakuja huku kwa ajili ya kuweza kufanya sherehe tu. Mwanadada Lulu Michael kama tunavyomfahamu pamoja na mtu mzima Majizo amekuwa nje ya nchi kwa muda sasa, huku taarifa za awali zikidai kwamba wawili hao wameenda kwa ajili ya matembezi, lakini mkuu wa mkoa ametoboa siri hiyo ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu. Mheshimiwa Paul Makonda amemshauri MC Pilipili pia na kumshauri mtu mzima Diamond Platnumz kuacha kuahirisha ndoa kama alivyofanya kwa sasa kati yake na mwanadada Tanasha, huku Mheshimiwa Paul Makonda akisema kwamba swala la mwanadada Lulu kuvalishwa pete limewaumiza watu wengi sana ambao waliwahi kuwa nao ama aliwahi kuwa nao katika mahusiano. Sasa nataka nikusomea ambacho Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikiandika kupitia kwenye peji yake ama kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unajulikana kama baba_Kegan. Ameandika hivi, caption ambayo ameandika kupitia kwenye peji yake, ameandika kwamba Sipati picha wale waliotuacha wanavyokutazama. Mmoja eti anasema anaigiza na kuombea MC Pilipili umsaidie na Diamond Platnumz, kwani yeye kila tarehe ikikaribia anasogeza mbele. Ona sasa anamsubiri Rick Ross aje. Sasa sijui ni harusi au ni tamasha. Heri ya Majizo ameamua kufungia China, sasa tunasubiri send off, huku balaa lipo kwa Lemuto Super Brand kila siku ambaye anaachwa. Huu ndo mji pekee kimsingi ambao watu wanaanza honeymoon kabla ya kuweza kufunga ndoa. Hiyo ndio posti ambayo Mheshimiwa Paul Makonda ameweza kuiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na harusi ya mtu mzima Majizo pamoja na mwanadada Lulu. Lakini kwenye posti hiyo ambayo baadhi ya mastaa ambao wamecomment ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye amepita na akaweza kucomment kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukiandika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo inasemekana kwamba harusi imeenda kufungiwa nchini China na baada ya hapo send off itakuja kufanyika Bongo. Ndio ujue kwamba shilingi sasa hivi imegeuka sasa, kwamba harusi inafanywa alafu inafuata send off baadaye. Cha kusubiria ni hicho, tuone kwamba kama je send off itakuja kupigwa Bongo ama ni kweli harusi imepigwa pande za China, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaona posti ama picha zozote ambazo pengine zimesambaa zikiwaonyesha wawili hao wakiwa kwenye vazi ama wakiwa kwenye mavazi ya harusi kama ambavyo tumezoea kuona watu ambao wanakuwa wanafunga harusi. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote hizi ambazo zina trend Bongo bila kusahau nje ya Bongo kila siku kupitia channel yetu ya Dan D TV. Ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na kusubscribe. Kama bado jiunge na sisi, baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote na information ambazo zina trend Bongo bila kusahau nje ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.